Huko mashariki mwa DRC takriban watu 233,000 wamelazimika kuyahama makazi yao katika wilaya ya Nyiragongo jimboni Kivu Kaskazini kutokana na vita inayochochewa na kundi la wapiganaji waasi la M23, na zaidi ya asilimia 95 ya watu hawa wanaripotiwa kuishi katika kanisa, shule, viwanja vya michezo na wakati mwingine wanaishi na familia wasamaria wema ambazo zinawapokea. Kwa kutambua changamoto yao, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeamua kuwanusuru kwa kuwapatia makazi mapya ya dharura, na limeanza na familia zaidi ya 45 ambazo ni sehemu ya wakimbizi hao wa ndani waliokimbia nyumba zao eneo la Kanyaruchinya na sasa wanaishi kwenye makazi hayo mapya katika eneo la Bushagara. Lakini wengi wao wanataka vita imalizike kwenye vijiji vyao ili ikiwezekana warejee nyumbani. Mwandishi wetu wa DRC Byobe Malenga alifunga safari hadi kwenye makazi hayo mapya na kutuandalia makala hii.
Takriban nyumba 3,000 zimejengwa hapa Bushagara katika eneo la Nyiragongo kaskazini mwa mji wa Goma ili kuwapokea wakimbizi wa ndani wanaoishi katika hali ngumu huko Kanyaruchinya. Mradi huu unatekelezwa na shirika la AIDS ukifadhiliwa na kusimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR. Kwa walengwa, hii ni furaha. Maniragua Feza aliishi katika hali mbaya katika shule moja ya msingi na sasa anaona ni afueni baada ya kuletwa hapa, na ananuia kuhakikisha amerejesha maisha ya familia yake katika biashara ndogo.
Ava tufike hapa tulikuwa kumabarabara na mumakanisa na mumasomo. HCR njo iliviona ikaona habisone mzuri kusema batoto bakuwe na nyeshewa na mvura, njo bakekamata sije ya kusema batujenge batusaidie, njo tumepata msaada ya HCR kusema tufike hapa, ni HCR imetufikisha. Tunabashukuru, hatunyeshewe na mvura, hata nyumba ni za kidogo. Saa mie niko na batoto 7 na mie na bwana tuko 9, ni ya kidogo lakini omwe hatunyeshewe. Cheki na kosa kose ni shida ya njara, chakula njo, alafu mvura tunajikinga omwe.
Mateso ya nenda rudi kutokana na vita yamekuwa mengi na yenye kustaajabisha katika eneo hili, lakini kwa Esperance Bandakunda sasa kwake yamekuwa historia, kwani anasema kufurahishwa na hatua hii ya UNHCR.
Nilikuwa nalala mubaya juu nilikuwa nalala katikati ya masomo, tunalala kikundi na watoto na baba na mama. Wakati tulikuwa katikati ya masomo tuliona HCR na kia tuandika na kutujengea manyumba na kuhamisha mumoja mumoja. Hawa ambao wametusaidia na hizi manyumba tunawashukuru, tunawaambia aksanti, wazidi kutusaidia, na wale ambao hawajapata manyumba nao wawajengee wahame. Tuwaambie wakubwa waende watusemee ili tuweze kurudia kwetu.
Licha ya wakimbizi kadhaa kupata msaada huu, lakini bado kuna changamoto kubwa kwa wakimbizi wa ndani. Katika eneo la Kanyaruchinya, waliosalia wanaendelea kupitia hali mbaya ya maisha. Hiki ndicho kisa cha Joseph Kamenge anayeishi hapa kwenye nyumba hii ya majani na familia yake yote yenye watoto 8 na wazazi wawili, huku wakati wa mvua nyumba hii hailaliki.
Ona na ginzi kuna lobana, ona hii yote ni matope. Niko na watoto sita na bibi na mie wa munane. Ona hii ni mayani ya mgomba, mwenyewe ana nguvu ya kuuza hii shashe ika anatia yuru mayani ya mgomba.
Shirika la UNHCR linatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa ya kibinadamu na wafadhili kuunga mkono Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kushughulikia ipasavyo mahitaji ya watu walio katika mazingira magumu. Umoja wa Mataifa unakaribisha kitendo hiki na unanuia kutenda vyema zaidi, kama anavyosema hapa Abdoulaye Bari, mjumbe mdogo wa UNHCR katika eneo la Goma.
Nous avons, à la date d'aujourd'hui, totalisé plus de 2000 abris. Nous avons réussi à installer 8 tentes 0 à 0 pour
Kufikia leo tumekamilisha makazi zaidi ya 2,000.
Tulifanikiwa kufunga tanki la maji la zaidi ya lita za ujazo 70 na vyoo kadhaa na vituo vya maji vilijengwa.
Et plusieurs latrines et points d'eau ont été construits. Et aussi, j'ai vu beaucoup de cuisines qui ont été
Na pia nimeona majiko mengi ambayo yamejengwa. Tulihisi kwamba mahali walipokuwa hasa Kanyaruchinya ni mahali pazuri pa kuishi.
et étant donné qu'ils sont exposés à tous les dangers, accidents de circulation, promiscuité,
Na kutokana na kwamba wanakabiliwa na hatari zote za ajali za barabarani, magonjwa ya kuambukiza, uasherati na pia hatari zingine za kila aina. Ni katika muktadha huu ndio tumeanzisha kambi hii mpya na tungependa kuiendeleza.
comprennent que nous, nous sommes des acteurs humanitaires, nous sommes ici pour travailler pour l'humanité, assister les personnes qui sont nécessiteuses.
Tarehe 26 Juni mwaka 2022, kundi la kwanza la watu waliokimbia makazi yao waliwasili katika eneo la Nyiragongo kaskazini mwa mji wa Goma, wakikimbia mapigano makali kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23. Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA zinakadiria kwamba idadi ya watu waliokimbia makazi yao na waliotawanywa katika jimbo hilo kuwa ni watu 521,000 kutokana na ghasia zilizozuka upya, ambapo 233,000 kati yao wanapata hifadhi katika maeneo ya hapo hapo Nyiragongo. Byobe Malenga, UNNews, DRC.
Shukran sana Byobe Malenga na zaidi kwa UNHCR kwa juhudi kubwa za kuwarejeshea matumaini wakimbizi hao wa ndani Nyiragongo.